Ni AyoTV ambapo kila siku asubuhi tunakuletea uchambuzi wa habari za magazeti ambayo umetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, yakiwemo magazeti mbalimbali, magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na ikiwa leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 8 ya mwezi wa 7 2017, nakaribisha sana kwa ajili ya kuzijua zile zote kubwa ambazo zimeandikwa kupitia magazeti haya ya Tanzania. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja kwa siku ya leo naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kupitia ukurasa wa mbele ambapo kuna habari mbalimbali, mojawapo ikisema DCI awaanika vigogo wapya kwenda Keko, wamo makinikia, ulaji bandarini, dawa za kulevya, lakini pia baadhi ya ulaji wa kuponza vigogo hao ni pamoja na wapigaji bandari wahusika makinikia, dawa za kulevya, mtandao ujangili, mikataba ya dili na utakatishaji fedha. Na habari hii inapatikana kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia kwa ufupi zaidi inasema wakati kasi ya kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wa makosa mbalimbali yanayohusiana na rushwa na ufisadi ikionekana kuwa ya juu katika kipindi cha wiki mbili zilizopita, imebainika kuwa mwenendo huo wa kuwafikisha wahusika mbele ya mkono wa sheria utaendelea zaidi kutokana na uchunguzi mkali unaohusisha vigogo wa zaidi ya maeneo 10. Hali hiyo imebainika kutokana na taarifa ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Robert Boazi aliyefichua kuwa wako katika hatua nzuri ya uchunguzi dhidi ya watuhumiwa wa masuala mbalimbali. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi kupitia ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo tunaangalia kupitia ukurasa huo wa pili wa gazeti la Nipashe inasema kishindo cha JPM migodini chalipa, mabilionia wa kampuni za madini Canada, Australia wakubali yaishe. Na habari hii pia tukiangalia kwa ufupi zaidi inasema kishindo cha Rais John Magufuli kuzuia kusafirishwa nje ya nchi mchanga wa madini maarufu kama makinikia, kisha kupeleka bungeni miswada mitatu kwa lengo la kubadili sheria ili kunufaisha taifa kimeanza kuzaa matunda baada ya kuungwa mkono hadi ugaibuni. Hali hiyo imetokana na mabilionea wa kampuni mbili ya Australia na Canada zenye kujihusisha na shughuli za madini nchini kueleza namna zinavyomuunga mkono Magufuli maarufu kama JPM, huku pia zikimpongeza na kuita hatua alizochukua kuwa ni za kizalendo. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa pili pia kuna habari inasema utata Mdee akisota mahabusu siku 5. Utata umeibuka kuhusiana na kuendelea kushikiliwa na polisi kwa mbunge wa jimbo la Kawe wa Chadema Halima Mdee ambaye sasa atalazimika kusubiri hadi kesho kutwa kujua hatima yake. Awali Mdee alikamatwa na kuwekwa mbaroni kwa amri ya mkuu wa wilaya Kinondoni Ally Hapi aliyetaka hojiwe kwa walau saa 48 kuhusiana na tuhuma za kutoa kauli za uchochezi na dhihaka dhidi ya Rais John Magufuli. Hata hivyo, hadi kufikia jana jioni katika siku iliyokuwa ya sikukuu ya Sabasaba, Mdee alikuwa bado ameshikiliwa na polisi baada ya jeshi la polisi kushindwa kumhoji. Hivyo uwezekano wa kutoka kwake kwa Jumatatu itakayokuwa ni siku ya 5 tangu ashikiliwe. Ofisa uhusiano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tumaini Makene aliliambia gazeti la Nipashe jana kuwa mawakili wa Mdee walimueleza kuwa hadi jana jioni alikuwa bado hajahojiwa. Ni habari hiyo pia ambayo inaendelea kwa kirefu zaidi. Ni habari hizi zote ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe zinasema dawa za serikali kuuzwa bei poa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3, lakini pia kuna habari ya michezo inayosema ajibu asema nimefuata makombe Yanga. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu pia tukiangalia kwa siku ya leo Jumamosi kupitia ukurasa wa mbele limeandika Manji aondolewa Muhimbili usiku apelekwa Keko, adaiwa kuchukuliwa chini ya ulinzi mkali. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Mfanyabiashara maarufu Yusuf Manji ameondolewa chini ya ulinzi mkali wa polisi katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI alikokuwa akipatiwa matibabu na kupelekwa gereza la Keko lililopo jijini Dar es Salaam. Taarifa za uhakika na ambazo zimethibitishwa na wakili wake zinaeleza kuwa Manji ambaye anakabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi na usalama wa taifa ambayo kimsingi hayana dhamana aliondolewa hospitalini hapo juzi saa 1 jioni. Taarifa kutoka vyanzo mbalimbali ndani ya gereza la Keko na ndani ya taasisi ya JKCI ilithibitisha Mtanzania Jumamosi juu ya taarifa hizo za Manji. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania zinasema Halima Mdee apewa saa nyingine na polisi. Habari unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia serikali yashusha bei za dawa kutibu binadamu. Pia kuna habari inasema kuna utajiri katika zao la strawberry. Pia unatumia shilingi 60,000 bodaboda tu, mshahara wako shilingi 300,000. Ni hiyo makala unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa 20 wa gazeti la Mtanzania. Habari ya michezo nasema mtoto shabiki wa Sunderland Bradley Lore afariki dunia, na ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa 32 wa gazeti hili la Mtanzania.
Gazeti la Habari Leo pia kwa siku ya leo kupitia ukurasa wake mbele kuna habari inasema tatizo la dawa sasa kwa historia. Tatizo la dawa nchini sasa litakuwa ni historia baada ya bohari ya dawa nchini MSD kuanza kununua dawa na vifaa tiba moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji. Hali hiyo inafanya upatikanaji wa dawa uwe kati ya asilimia 90 hadi 100 kuanzia mwaka huu wa fedha. Waziri wa Afya, Maendeleo na Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu alisema jana kuwa hatua hiyo ya MSD inatokana na agizo alilotoa Rais John Magufuli la kuitaka serikali iagize dawa kutoka kwa wazalishaji bila kupitia kwa dalali. Habari hiyo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema nyama kuwa na bei elekezi. Bodi ya nyama nchini imesema inafikiria namna ya kuanza kupanga bei elekezi ya nyama kuanzia mwakani, ambapo kwa sasa wanakamilisha uwepo miundombinu sahihi ya kupimia mifugo katika kila halmashauri. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, lakini unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Waziri aeleza maiti ya nduguye ilivyotupwa garini, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari picha inayosema Samia mwaga karani baraza la mawaziri. Ni picha hiyo kama unavyoiona kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Pia kuna habari picha inayosema msaada mke wa Rais Mama Janeth Magufuli akisalimiana na mwakilishi wa wazee 400 kutoka wilaya Chato mkoa wa Geita Winifrida Laurent mwenye umri wa miaka 65 wa kata Kasenga Kaba kwa kabidhi msaada wa vyakula mbalimbali. Mwingine ni Anatori Bisate mwenye umri wa miaka 64 wa kata hiyo. Ni habari hii picha kama mnavyoiona kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Mwananchi kwa kupitia ukurasa wa mbele kwa siku leo limeandika wabunge 9 waacha simulizi bungeni kwa hoja misimamo. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema Mdee kutimiza saa 144 rumande Jumatatu ijayo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema matumaini mapya, bei ya dawa ya shushwa, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa pili. Lakini pia Saida Karoli kuamka kuanguka na kuinuka ni habari ambayo imeandikwa kupitia ukurasa 18 wa gazeti hili la Mwananchi. Maalim Seif na mbinu mpya kumkabili Lipumba ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa 23 wa gazeti hili la Mwananchi. Pia kuna habari inasema saa 10 katika kijiji cha Kichawi Gambos, ni habari ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi. Tanzania Daima sauti yetu pia kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele kuna habari inasema Aise Lowassa ni shida, mbunge mashehe wanahabari walioshiriki na futari wahojiwa polisi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Serikali yatangaza nafuu ya dawa vifaa tiba, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 3. Pia makada 60 Chadema mbaroni ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Mama Magufuli awakumbuka wazee, lakini pia polisi wagoma kumwachia Halima Mdee. Habari ya michezo kwa siku leo kupitia gazeti la Tanzania Daima inasema Kamusoko akitua tu kitanzi miaka 2. Habari hizi zote zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kupitia magazeti ya Hard News kwa siku ya leo na katika ukurasa wake mbele imeandika cheo awararua Lowassa Sumaye asema wanatumia dini katiba kuchonganisha, aiunga mkono kauli ya mzee Ruksa. Ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 4 gazeti hili la Uhuru. JPM washusha bei ya dawa ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kupitia ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru. Kilele cha Sabasaba umati wa furika NIDA TRA NHIF ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 4 gazeti hili la Uhuru. Pia polisi Kagera wanasa waliochoma nyumba 14 ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 4, na pia hatima upasuaji watoto walioungana wiki ijayo ni habari hiyo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Na moja kwa moja tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoona kupitia ukurasa wake mbele kuna habari tu nyingi za udaku, na katika ukurasa wake nyuma vile vile kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala yako ya gazeti hili la Risasi. Na tunamalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo tukiwa na gazeti la Champion pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Champion kupitia ukurasa wake mbele limeandika ishu ya mishahara First 11 Yanga yaifunika Simba, ngoma Nionzi Maokwi Tambe ngoma draw, lakini pia Ninja Kichuya wanakula mshahara kiduchu. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi, ambapo wameonyesha hapa kwamba Yanga shilingi milioni 41.5, Simba shilingi milioni 41.4 Ni habari hiyo kama nilivyosema, unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Champion. Tambo yasema kwa mziki huu na muonea huruma Hans Poppe, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Lakini pia Fasta Lwandamina agiza ajibu apelekwe hospitali. Pia kuna habari inasema Pluijm asema striker wa Simba atachana nyavu zenu, lakini pia Samatta apewa jezi namba 10. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Mamia wa mzika Dede. Pia kuna habari ya kimataifa inayosema Dogo Brede wa Sunderland afariki. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inayosema Lukaku kiboko yao, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi. Pia mwelekeo wa Morata ni kizungumkuti, FIFA ifungia Sudani kisa mgogoro. Ni habari hizo zote zinazopatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Champion na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Bingwa kwa siku ya leo limeandika wenye jezi namba 8 Yanga huyu hapa. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Pia kuna habari inasema baada ya kutambulishwa Yanga ajibu apachikwa jina jipya Simba. Ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Kipa asiyenunulika atua Jangwani, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia mamia wa mzika Shaban Dede da, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu. Pia kuna habari za kimataifa zinazosema Mourinho amfukuzisha kazi Conte, mtoto Brad Rory afariki dunia. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema umafia, Mourinho amfukuzisha kazi Conte, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Pia Messi atoa msaada mabaki ya harusi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa 23. Wenger amecheza karata ya mwisho, lakini pia Gerrard mbioni kutoa Masele Dogo wa Sunderland afariki dunia. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo Jumamosi kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa, hii ni AyoTV.